Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.
Yanga kila mtu anasimuliwa, mtu wa Yanga. Leo mzee Mpili mwenyewe ukimuuliza bwana, Yanga ulishuhudia mwaka gani? Kwa sababu mwaka 67 wewe robo finali wanacheza mwaka 67, muulize huyo babake alikuwepo.
Ndio maana nimemwambia
mwaka 67 babake alikuwepo. Ndio maana tunaambiaje sisi Simba wenzao kila kitu tunachokiona.
Historia yote mnaijua.
Sisi tulisimuliwa na wazazi wetu kwamba bwana Yanga alikula 6 kwa Simba. Tukawa tuamini.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo tukaja tukashuhudia. Alipigwa 5 hapo Yanga. Leo hii F5 hii hapa. Nakwambia ushawahi kushuhudia Simba anafungwa na Yanga hata goli 4 bila hii hapa. Mimi nimeshuhudia hii hapa. Hii hapa.
Tatu mimi nimekushuhudia.
Ya Sasa 4 bila.
Tatu tatu.
Mimi naongea 4 bila. Haya basi tufanye tunapunguza 3 bila. Ushawahi kumshuhudia Yanga anamfunga Simba?
Sasa hiyo 4 hiyo.
Ndio maana tunasema
Rudishiwa mwaka huu.
Kama ameshinda 3 namuongezea.
3 bila.
Hii hapa bwana tunakwambia Yanga kila Kwanza kuna msemaji wao, si msemaji wao si nani.
na hela zote ziko hapa.
Alishasema kule jamaa wenye akili wako watu hao. Alimsema Jakaya rais mstaafu na baba yake. Sasa kaenda kule tunajiuliza yeye yuko kundi la wengi au la wachache? La wengi msona akili. Sasa nini? Si ndo msona akili?
Nani? Alosema hivyo hiyo kauli kwamba timu ya Yanga wenye akili wawili unawafahamu?
Na Kikwete. Nyie wengine wote alisema
wangekuwa hawana akili ile timu ingeendeshwa.
Unamjua kwanza.
Unamjua? Haumjui?
Simjui.
Basi. Kwanza umesikia? Sisi umesikia sisi Simba. Sisi Simba saizi hatuna kwanza msemaji. Ushasoma? Sisi hatuna msemaji, sisi tuna manager. Manager. Sisi hatuna, umesikia? Subiri nikwambie kitu. Subiri nikwambie. Sisi Simba umesikia? Umesikia? Sisi Simba kila kitu tunakianzisha. Sisi Simba tulivyoingia kwenye mfumo, ushasoma? Huu mfumo huu mpya huu. Hao walikuwa wanatusema. Ushasoma? Sasa hizi na wenyewe hao wameingia huko huko. Sasa hivi sisi tunajenga uwanja, wenyewe wanatucheka kwa kuchangia uwanja. Wao hawana hata uwanja. Simba sasa hivi haichangi hela kwa ajili ya uwanja wa mazoezi. Simba. Yaani tunafanya kwenye uwanja wetu. Hao mpaka sasa hizi wana budget ya uwanja wa mazoezi.
Wananchi hao.
So wananchi, wewe wananchi hawana timu. Mwananchi maskini huwezi kumiliki timu mwananchi. Wao wanaongopeana tu. Kwanza wananchi. Hivi subiri kwambie, kuna nchi inaitwa Da.
Hapana.
Hii inaitwaje?
Da Yanga.
Sasa wote wasemaje wananchi? Tanzania Prison. Polisi Tanzania ni nani sasa? Kama hawa Da Young Africa useme wananchi na Tanzania Prison au Polisi Tanzania wataitwaje? Kwa sababu tunajua kuna wananchi wanaitwa Tanzania. Lakini Dar es Salaam hamna wananchi wanaitwa Dar es Salaam.
Sasa ina maana si timu ya wote?
Ya wote vipi wakati ni Dar es Salaam?
Ya wote.
Kama ya wote mbona wewe? Basi hata Mbeya, basi subiri. Mbeya City na yenyewe basi ya wote.
Kwani imeandikwa hapa hiyo da?
Mbeya City basi ya wote.
Wote mimi nataka niwaambie, unaona? Hebu jamani
Ngoja jamaa na dukuduku.
Angalia kule zile jezi, ziangalie jezi zile pale za Simba na za Yanga, afu mtofautishe pale zile pale. Zile pale, hebu jezi hii ipi ambaye jezi nzuri?
Kwanza wamelitia hasara taifa. Hauwezekani unaingia mkataba unatangaza mechi moja. Baada hapo amekisha kufa. Visit iliandikwaje? Visit nini? Uko unaijua au hujui? Visit sio Zanzibar sio mechi moja tu. Baada ya hapo hakuna tena. Sisi
ndio mikataba wao inavunjikaga tu ovyo ovyo.
Haya mjomba. Mimi nataka nikuulize. Mbosso hela yake amelipa hajalipa?
Mbosso ni hela nini?
Anasikia anadai mshahara.
Sasa hivi wewe subiri kwa unajua hawa hawana akili. Tajiri wa 15 Afrika.
Mo.
Tajiri huyo nikwambie maisha yako hivi. GSM mwenyewe anaweza kakaa, yani ukimsikia Mo yeye mwenyewe anajua kabisa kamzidi kipato. Yani haki ya Mungu nakwambia. Yani anajua. Hivi subiri nikwambie, hii nchi ni subiri, hii nchi. Unajua hawa hawana akili. Hii nchi. Sasa mtu wa 5 wa 15 Afrika, GSM subiri. GSM kwenye matajiri Afrika, akiingia hata kwenye 50 Afrika, mimi nakupa 10,000. Ingia hapo download. GSM subiri, GSM subiri. Subiri nikwambie. Blaza, wewe subiri nikwambie kitu. Mimi naongea ukweli. Mimi nimezaliwa Mbeya. Ushansoma. Mimi nimekuja town 2004. Ushansoma. Ndio nafika Dar es Salaam. Mlozaliwa Dar es Salaam sijui. 2004 mimi naingia GSM sio tajiri.
Kakake mmoja alikuwa anaitwa Saidi Maonda, yule alimwagiwaga tindikali yule. Ushansoma? Yule ndo alikuwa ndo mwenye mali. Ushansoma? Wakawa naitwa, ilikuwa inaitwa Home Shopping Center sijui. GSM utajiri kauanza. Ndo tuwaambie sasa. Kwenye 2018 na 19, yani ndo anaanza. Napo sio utajiri. Yule ni kawaida tu sasa na kina Asasi. Ushansoma? Yani ndo matajiri wenzie. Ukizungumzia Mo yeye mwenyewe anajua. Yaani unajua maisha yako vipi? Wewe unaweza ukawa na kujua kabisa wewe ni tajiri zaidi yangu kwa sababu mimi sina 5,000 wewe una 10,000. Ndio hicho bosi wenu mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi nimezidiwa kipato. Kwanza yule tuambie kabisa. Hivi subiri kwambie. Leo hii nakupa tena swali. Ukinitajia 2009 GSM anavaa jezi ya Yanga au anaijua Yanga. Hii hapa 2009 juzi tu hapa. 5,000 hii. 2009 GSM yani anaijua Yanga, anavaa jezi ya Yanga. Juzi akajua mwenyewe una akili. Tunaambia sisi, umesikia? Sisi tunaambia sisi. Simba tunacheza na kina Inyimba 2004 na 5 ile sijui tunacheza na kina Inyimba, kina Zamalek, kina Ismailia. Mo anajua mambo ya mpira. Ushanzo. Ujue nyie GSM kaingia Yanga. Kwanza alikuja kama muuza jezi. Kwa mfano sasa hivi ukisema eti sisi tukisema Mo, nyie mkisema GSM mnatukosea. Yule ni muuza jezi sasa anavunja bei. Sema sasa alivyoingia mdhamini wa nini si anauza jezi? Kwani vunja bei ni nani? Si mdhamini wa kuuza jezi? GSM ni nani? Mo ni nani? Mo mwekezaji, anahisa Simba. GSM leo hii ikiuzwa Yanga hata senti hapati. Unajua hilo? Sasa nalijua, muulize, oa blaza msaidie.
Kadi anayo.
Msaidie. Unajua kuna vitu vingine sisi tunakuwa hatuvijui. Ushansoma? Au vijui. Yaani unakuwa tu bado shabiki lakini huvijui. Kwa mfano hivi ndio maana nakwambiaje, GSM sio mdhamini wa Yanga, ni muuza jezi wa Yanga. Yaani sasa sana vunja bei. Unamwona vunja bei yuko wapi? Huyu hapa unamwona? Ndio GSM kwao. Sisi tukitaja Mo Dewji, wao hawamleti yoyote kwa sababu sio mdhamini wa sio mwekezaji kwenye timu. Ushansoma? Ndio maana tunaambia hawa kuna vitu hawavijui. Leo hii GSM, ndio maana akiamua kumba bwana kwanza tap, kuanzia leo mimi sifanyi chochote. Na baki ndio maana Mo hajawahi, yani Mo hata akisema kuna muda mwingine wachezaji wanamkasirisha. Hawezi akasema kuanzia leo mimi nitafanya tu majukumu yangu. Lakini huyu anawaambiaga GSM.
GSM.
Kuna siku aliwauza akasema kuanzia leo mimi nitafanya majukumu yangu, lakini sisi mwekezaji wetu hawezi akafanya majukumu yake. Majukumu yake ikiwemo ni kulipa mishahara. Huyu GSM analipa mishahara kwa mapenzi yake tu mwenyewe.
Akasema mimi basi.
Si mshahara hailipwi. Lakini Mo hawezi akasema basi kwa sababu ushawekeza. Kama umewekeza Ndugu, alipunguza majukumu kwamba mimi saizi nilikuwa ni mwenyekiti wa bodi.
Kuitelekeza ile timu.
Ushasoma. Saizi naamua kuondoka.
Hana hela.
Nani? Yaani umesikia kuna vitu vingine unaweza ukakosti familia yako ukanyongwa. Unasema ana hela tajiri wa 15 Afrika. Wewe unajua Afrika kuna
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja mimi nataka nimuulize. Tulieni basi, tulieni tena. Unasema tumemrudisha nani?
Imeshapita.
Umesema tumemrudisha Chama.
Imesha.
Wewe Makambo umemleta. Si Makambo si umemleta. Makambo hajaje.
Niambie wewe, Chama pale GSM unamlinganisha na nani? Chama.
Kwamba yani uwezo wake uko chini. Uwezo wake uko chini.
Yaani hata mfananishi hata huyo Chama na Bangala, Chama ni mpumbavu, Bangala bado yuko juu. Umeelewa? Mpaka wewe kulinganisha Chama na Bangala.
Huyu hana akili. Robo finali. Ushanisoma. Ujue hawa ndio maana tunasemaje hawa akili zao fupi.
Chama huwezi kumlinganisha na Bangala bana.
Wewe mtu katufikisha robo finali. Robo finali tunacheza Simba. Katusichache Chama. Muulize Bangala. Leo hii wanaongoza kwa pointi 5.
Chama mmoja ni wakina Ucho 8, chama mmoja wakina Ucho 8.
Aucho nani unamjua Afrika? Chama kaingia kwenye kikosi bora cha Afrika. Huyo Aucho mwenyewe anayemsema hajui.
Blaza, asidanganye mtu. Kwanza hawa, umeona hawa? Yaani hawa hela zao wanapata mpaka uoze furniture za ndani. Hawa Wananchi hela zao wanapata mpaka wauze furniture za ndani.
Wananchi hao.
Moja. Alafu sasa kitu cha pili, wewe unaweza nguo yako kama hii.
Godoro lenyewe haliuziki.
Nguo kama hii unaweza ukaianika.
Godoro haliuziki. Godoro unanunua leo, utakuja kununua miaka 20. Kinywaji bwana, more energy. Sabuni lazima mke wako afulie nyumbani. Kiberiti, ujue unajenga, ujue matajiri wajanja wote.
Hawa kwa mnyama, kwa mnyama hawana lolote kwa mnyama GSM.
Biashara ya kutengeneza kwa ajili ya Godoro. Subiri, blaze. Leo hii njoo hapa. Bwana, umemwona huyu jamaa huyu? Umemwona mshikaji huyu? Namwambiaje 5,000 hii. Anitajie bidhaa za GSM 10 tu. Bidhaa za GSM 10 hizi hapa. Bidhaa za GSM.
Wewe sikiliza. Ngoja mjomba, godoro unalalia godoro gani?
Dodoma.
Dodoma. GSM la GSM.
Sio kweli. Hapa kwenyewe umesikia? Wewe mwenyewe nyumbani kwako una godoro la GSM. Una.
Hawana lolote hawa kwa Simba, hawana lolote. Hawana lolote kwa Simba GSM.
Haya bwana, bwana imeisha.
Mtu mbili leo, anakufa mbili mtu leo. Anakufa mbili. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Wanapigwa bao mbili. Huyo Pape nani?
Pape Ousmane Dembele. Na Dembele pale yani. Anaitwa Pape Ousmane Dembele Sako. Anapiga mtu mbili.
Hizi wanakufa ni hizi.
Sawa sawa. Haya bwana, bwana bila shaka tumemaliza. Mashabiki wamezungumza tambo zao, kuna shabiki wa Yanga, Simba wote wametamba hapa. Jamaa mpaka wamepinga pesa bwana. Bwana, naomba nipe neno la mwisho, neno la mwisho mwanangu. Neno la mwisho bro.
Kutoka kwa
neno la mwisho kwa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba.
Sisi tunasema mashabiki wa Simba, kazi yetu sisi hawa jamaa kama viti maalum tu. Yaani unavyoona wakina Halima Mdee kule na wenyewe ndio hivyo hivyo. Wanasubiri sisi tufanye vizuri, wao waingize timu. Basi. Alafu kinachonishangaza ni kwamba leo hii kwanza Yanga mmeanza tabia mbaya, hawajaenda kuwapokea wageni. Ujue sasa washatufanya sasa nchi tuonekane sio wakarimu. Tushazoea jamaa wanaenda kuwapokea wageni afu hawasindikizi wanaondoka wenyewe. Bwana, endeleeni na kazi yenu, mkitoka zikija tu mnaenda kupokea timu.
Yanga, mlinzi wa Yanga yuko nyuma yako, ndio bodyguard nini? Bwana vipi mzee? Utopolo unamlinda mshikaji hapa? Niambie mzee.
Poa poa.
Nakuona leo kwenye dimba la Mkapa. Ni aje?
Poa poa.
Mbona umeshiriki hapa leo kwenye mtanange wa leo?
Tumekuja kuangalia ndugu zetu hapa.
Umeangalia ndugu zenu? Mbona kinyonge sana mwanangu?
Hamna, tumekuja kuangalia ndugu zetu hawa. Maana hawa tumeshazoea. Maana hao ndio wa matopeni hawa.
Jamaa anasema kwamba hujiamini hivi.
Jiamini mwanetu Yanga, jiamini, usiogope yani. Ila kushinda si ile uhakika yani.
Yaani hawa jamii na timu yao mbovu. Umeona kwa sababu mbovu ile leo lazima mle bao tatu leo. Leo lazima apige tatu hawa. Lazima wapige tatu. Umeona?
Mnasikia.
Huyu anaongea utopolo tu kwa sababu sisi Simba hata kama ikikosekana Chama, ikikosekana nani Kagere, Simba ipo pale pale. Wachezaji wote wana mfumo mzuri. Wachezaji wote international team. Simba ina uhakika kwa ushindi wa leo na hapa taifa hatokagi mtu na sisi tuendelea na mashindano yetu kama kawaida. Yanga watapata tabu sana kwa kutufatafata sisi, lakini sisi Simba tunacheza mpira.
Yanga wanafatafata.
Wanatufatafata sana. Wanatufatafata sana lakini watashindwa. Tupo vizuri kusema ukweli Simba Sport Club. Ni timu nzuri, wachezaji ni wazuri, hata ikikosekana nani lakini Simba leo hapa hatoki mtu. 3-2 zipo.
3-2 zipo.
3-2 zipo, siwezi kusema uongo.
3-2 hakika, 3 hakika.
Sema wewe unashangaa na kwanza leo kaja kufuata nini kama hapa uwanjani?
Simama katikati hapa, simama katikati kabisa, maana uko peke yako hapa.
Mimi niko na nani umeona? Leo magoli ya kubeba bebo leo hamna hapa. Magoli ya kubeba bebo leo hamna. Watambue hivyo basi, sio kuna nini hamna hiyo. Ile ni shirikisho
Kwa Mama Samia tu. Mama Samia usiende kwao kwa Mama Samia. Maana amchelewe kwenda kwa Mama Samia. Mwanzo kwenda TFF umeenda kwa Mama Samia. Mama Samia anahusika na masuala ya nchi tu, sio masuala ya mpira. Kila sekta ina kila sehemu ina mambo yake. Kwenye mpira kwa TFF, kwenye serikali ya nchi nzima ndio wanafuata Mama Samia. Nyinyi masuala ya mpira Mama Samia. Mnaonewa nini jamani utopolo?
Sasa wewe angalia kama ile mechi ya mwisho iliyopita. Ile kama ilikuwa goli lile ilikuwa goli sahihi lile.
Goli sahihi.
Hamna, wewe mtu mpaka lile aliyofunga Chama,
Chama mpira umemfuata, alikuwa nje ya boksi.
Kagere alisimama wapi?
Kagere alikuwa mbele na mabeki. Kwa hiyo Chama mpira umemfuata yeye, Chama akapiga mashine.
Yeye Kagere ndo Ila mimi
semaje sio goli?
Unajua, sikiliza. Kuna mpira unaochezwa. Angalia beki kigusa kule mpira, beki ambaye iko tofauti kigusa mpira basi kashaua offside. Ndio maana Chama kafunga lile goli, refa hajakataa. Sasa wewe kila dakika unalalamika kutoa, yani wewe kutoa suluhu hapa na Mbeya City malalamishi yote. Oh, mimi sijui naonewa penalty sijui nanyimwa. Pambana. Magoli hata kama akiwa anafungwa.
Mechi hizi mbili.
Mechi gani?
Mechi ya Prison na ilikuwa sahihi ile.
Sasa kwani mtu asiyofika ndani ya 18 hapewi penalty? Ukifika ndani ya 18 unapewa penalty. Mbona
Nimesema kwamba yani ile ilikuwa sio penalty hata kidogo yani. Umeona ile sipokuwa
Kwa penalty.
Ngoja nikuulize, mpira wa jana ulioangalia wewe? Wa Al Ahly uliangalia ule mpira?
Sijafuatilia.
Mtu dakika ya 10 na ngapi, dakika ya 12 kapewa kadi nyekundu, dakika ya 28 tena kapewa mtu nyekundu.
Refa haangalii sijui umefanya nini, yeye anachoangalia tu ni usahihi, sheria. Sio useme wewe anabebwa. Shida anaangalia usahihi.
Hawa wamepagawa ile mechi waliocheza na Mbeya City kutoka suluhu kwa wao wakawa hawana raha. Sisi tumepigwa mechi mbili. Tumetoka suluhu kama zote. Mbona hatuna pressure na timu yetu, tunajiamini? Hawa hawajiamini, tatizo lao. Umeona? Hawa hawajiamini.
Utopolo.
Utopolo mtupu. Umeona?
Utopolo ndo nyinyi.
Mwenyewe akija hapa kafanya hivi mikono hivi. Unajishika nini? Hebu jiamini kama unajiamini. Sasa mtu umeweka hivi vipi, mbona ueleweki? Unaona?
Mzee wa Yanga naye nakuona hapa. Mzee wa Yanga.
Kama kawaida.
Maoni yako tafadhali.
Maoni yangu ni kwamba japokuwa Simba ni wapinzani wetu, lakini pia tunawaombea dua nzuri waweze kushinda. Tunaombea dua nzuri waweze kushinda, kwa sababu wakishashinda basi furaha inakuwa kwao.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga unawaombea Simba washinde leo.
Washinde, kwa sababu wakishindwa basi leo itakuwa ni msiba. Itakuwa msiba.
Leo.
Wakishindwa yani itakuwa msiba.
Mashabiki wa Simba mko tayari kupokea msiba?
Tupo tayari.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Mashabiki wa Simba tupo tayari.
Hakuna msiba. Ukisema labda msiba umetokea, itakuwa umetokea kwa Tanzania yote. Sio umetokea kwa Simba tu. Kwa Tanzania wote. Kwa Simba sio yupo Tanzania. Simba kwani iko tofauti? Yupo Tanzania. Tukifungwa yani tukifungwa imefungwa Tanzania yote, sio kafungwa Simba. Yani sio timu mbovu. Kwani nyie unajua tatizo ndo na sikiliza, ndio maana nakwambia wavaa madela siku zote wanakuaga wabishi kuelewa wavaa madela.
Madela ya Simba mbona?
Yaani wavaa madela. Jezi za Yanga hebu angalia sasa hivi madela yamefika huko.
Mzee wa Yanga, mzee wa Yanga. Hebu ngoja. Hao wote hawa. Sasa ngoja. Sasa ngoja. Kuna jezi ya Simba, kuna jezi ya Yanga. Tuangalie hapa. Tuangalie hapa.
Sasa hivi umesikia?
Njoo hapa, njoo hapa.
Jezi gani nzuri hapa?
Simama hapa.
Jezi gani nzuri? Mimi
Nichagulie jezi nzuri hapa kati ya Yanga na Simba.
Mimi naongea ukweli. Mimi sitaki kupepesa mimi sijui nini. Jezi unaiona hii? Jezi inaonekana kabisa. Mimi sikiliza bro, nikwambie kitu. Mimi ni mshabiki wa Simba. Naongea kitu ukweli. Kuna jezi ya Yanga, kuna kipindi ile sija mwaka jana ile ambayo ilikuwa ina mchirizi fulani hivi katikati hapa. Unaona? Ile ndio ilikuwa jezi nzuri, sio jezi hii hapa. Hii yani utopolo. Hii ndio zimefanana na chula, ukisikia chula ndo hawa hapa. Ndio zimefanana na chula.
Unaweza kumnyonyesha mtoto.
Ipi?
Hiyo jezi.
Kweli wewe unaongea utopolo. Sikiliza, angalia mwanaume, mtu mwanaume wote anayejiamini hana pressure.
Hawa jamaa kuna kitu kimoja.
Hawa jamaa.
Hii timu hawa gongowazi. Hii timu bwana, Hata ukimleta mtu wa miaka 60 anasimuliwa.
Gongowazi.
Yani kila mtu aliyoko Yanga leo mchukua hata huyo bosi wao mwenyewe huyo GSM, ukimuuliza habari za Yanga anasimuliwa.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.